Leo hii tumekutana na wamiliki wa vituo binafsi vya kutolea huduma zaidi ya 500 na hii ni awamu ya kwanza. Tunatarajia tena mapema mwezi wa tatu tutafanya mkutano mwingine kumalizia awamu ya pili, kwa sababu katika mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya asilimia 85 ya vituo vyote, vituo 813 vinamilikiwa na sekta binafsi. Ni vituo tu 176 ambavyo vinamilikiwa na umma. Kwa hiyo ndio sababu na dhana hasa ya kukutana na wenzetu wa sekta binafsi. Lazima kama serikali ya mkoa tutengeneze mazingira rafiki ya ushirikiano na uwekezaji kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tumekutana na wenzetu kuambia kwamba tuko nao pamoja, lakini pili kusikiza changamoto zao pia, lakini na sisi wakati tunatoa huduma na tunafanya ziara saidizi za usimamizi, huwa kuna changamoto ambazo tunaziona zinazotokana na utoaji huduma katika sekta binafsi, katika vituo binafsi vya kutolea huduma. Na tuseme tu kwamba tumewasisitiza sana kwamba huduma ambazo wanazitoa ziwe ni huduma ambazo ni salama na zenye ubora kwa wananchi. Tusitangulize faida mbele, tutangulize pia utu kwa watu ambao tunawahudumia. Tunataka hospitali iwe ni sehemu salama ukienda kupata huduma, sio sehemu ambayo unaenda kupata huduma alafu unaondoka na matatizo mengine au magonjwa mengine. Tumesisitiza pia vituo hivi vitoe huduma baada ya kusajiliwa, na hilo tu tunashukuru sana wamelikubali na tumekubaliana, of course ni maelekezo pia, lakini pia tumewaelekeza maadili kwamba watu wa huduma wanalindwa na miiko na maadili ya kitaaluma. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wakati wanatoa huduma, zile changamoto ambazo tunaziona wananchi wanazilalamikia, lazima nao kama wamiliki, kama waganga wafawidhi, kama wakurugenzi wa vituo huduma, nao wakasimamia kuhakikisha kwamba hayo mambo hayatokei. Tumekuwa tukisikia baadhi ya maeneo inawezekana wamiliki wenyewe hawana matatizo, lakini wasaidizi wao kauli chafu, rushwa na vitu vingine. Kwa hiyo lazima wakasimamie hivyo. Lakini kuna wananchi wengine ambao hawana uwezo wa kulipa kwa 100%. Kwa hiyo tukasema waweke sasa maafisa ustawi wa jamii kwenye vituo wenye weledi, ili mteja akifika hata kama hatapata msamaha kwa 100%, basi aambiwe kwamba lipia labda 28% au 30% au robo ya gharama yote, kuliko mwananchi sasa arudi nyumbani wakati anahitaji huduma. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tumlenge mwananchi katika kutoa huduma. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba baada ya hapa sasa tukafanya kazi kama timu moja, tuepuke ile ya kuanza kuogopana.
Naitwa Zawadi Ernest Dakika, ni kaimu meneja miradi wa huduma za afya ngazi ya jamii katika taasisi ya Benjamin Mkapa. Taasisi ya Benjamin Mkapa inaendelea kushirikiana na mamlaka ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam katika kuimarisha huduma za afya. Na taasisi imekuwa takriban kwa miaka mitatu imeendelea kutekeleza kuimarisha huduma za afya katika vituo, lakini katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo pia lengo kuu la kuweza kusapoti kikao hiki ambacho ni kikao muhimu cha wadau ambao wanatoa huduma za afya katika ngazi ya vituo vya private. Taasisi pia inaimarisha huduma za afya ya uzazi, ambapo katika lengo kuu ni kuwafikia wamama waweze kutoa mrejesho wa huduma ambazo wanapatiwa. Platform inaitwa Mama na Mwana platform, ambayo inatoa mrejesho mama anapopata huduma kwamba amepata huduma gani na bora kwa kiasi gani. Kwa hiyo katika kikao hiki pia imeona ni bora tuweze kusapoti na kuwafikia wadau hawa ili waweze kuhamasisha wamama ambao wanafika katika vituo binafsi waweze kutoa taarifa.
Kwa majina naitwa Joyce Shengoma, natoka shirika la Jhpiego, mradi wa USAID Afya Yangu. Sisi tunashirikiana na mkoa katika kuboresha huduma za afya na hasa huduma za afya ya mama na mtoto. Na kama mganga mkuu wa mkoa alivyotambulisha, huduma asilimia kubwa ya Watanzania wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam wanapata huduma zao katika vituo vinavyomilikiwa na watu binafsi. Kwa hiyo na sisi tumeona kuna umuhimu wa kushirikiana na mkoa kwa ajili ya kuwaleta pamoja. Kwa mfano mkutano huu kuwaleta pamoja wamiliki wa vituo binafsi pamoja na serikali ili waweze wakajadiliana. Na sisi mashirika yasiyo ya kiserikali tumekuwa tukitoa mchango mkubwa katika kuboresha huduma za afya. Kwa mfano hizi huduma za afya ya mama na mtoto, tunafanya kazi na vituo vya serikali, lakini tuna asilimia kubwa ambayo tunaiacha katika vituo binafsi. Kwa hiyo tumeona hii ni hatua ya kwanza ya kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kutoa ushirikiano na kuwaleta pamoja wamiliki wa vituo binafsi pamoja na serikali ili waweze wakapata miongozo na kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi.
Mimi ni Dr. Constantine Mtutwa, namiliki kituo cha zahanati. Unapoomba kusajiliwa yuko kwenye miongozo, ukifuata miongozo inavyosema wizara hutapata shida na wala kugombana na mganga mkuu. Taarifa Kwa mimi ambaye namiliki zahanati napeleka kila mwezi, ambao unafuata guidelines zote za MTUHA. Kwa hiyo naziwakilisha kabla tarehe 5 kila mwezi, kabla ya tarehe 5 nakuwa nimeshazifikisha kwa mganga mkuu.